We nani? We nani? We nani? Wewe nani? We nani? Umekuja kufanya nini ndani ya mtu huyu? Eh?
Sitaki.
Umekuja kufanya nini ndani ya mtu huyu?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini nini?
Anahangaika sana huyu.
Eh?
Anahangaika sana.
Anahangaika sana.
Amekuja kufanya nini hapa? Amekuja kufanya nini? Amekuja.
Ametuleta hapa kututesa wote wafe wote.
Wewe nani unayewatesa wote wafe wote?
Watakufa wote.
Wewe nani unayetaka kuwa wote?
Mimi ni mtu nimetumwa mimi.
Kutoka wapi?
Nimetumwa kutoka Ulaya. Ulaya!
Waacha kelele.
Wote nimesema.
Umetumwa kutoka Ulaya na nani?
Nimetumwa Na mtoto wa mume wake ndio.
Na nani? Na mtoto wa mume wake.
Mume wake, mtoto wake ndio.
Umetumwa kwa nani?
Nimetumwa kwa huyu mama na mtoto wake na familia yake yote, nitawaua hawa.
Yule anayekutuma ana nguvu gani? Ana nguvu gani? Yeye ni nani?
Yeye ni agent wa kuzimu yeye.
Oh, yeye ni agent wa kuzimu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio
Amekuja kule, alikuwa anatuharibia uchumi wetu.
Oh.
Anaharibu familia yangu, amenikuta ninaishi vizuri na mke wangu. Anakuja anaomba kila siku, anajifanya muombaji. Nitawaua wote.
Kwa hiyo sikiliza.
Wote.
Kwa hiyo wewe una kisasi kwa sababu umevurugiwa mambo yako wewe agent.
Amenivurugia huyu mama, amekuja kule Ulaya, eti amekuja kumuuguza mtoto wake. Mimi nataka kumuua, kumtoa roho. Yeye anamuuguza na kumwombea usiku na mchana.
Wewe ni agent wa namna gani unataka kutoa roho? Eh? Wewe ni agent wa namna gani unataka kutoa roho za watu? Kisa eti kwa sababu mtu ameenda kuomba. Wewe ni agent.
Mtoto wake alikuwa anaumwa, anafanyiwa operation kubwa.
Eh.
Tena ni sisi ndio tumeisababisha afe. Na sasa hivi ni mjamzito, tutamuua tu.
Aha.
Maana tumeshamkorofisha na mama yake.
Kwa hiyo wewe mume mtu ambaye umemoa mtoto huyu wa mama huyu ndio wewe ni agent.
Ndio, mimi ni agent wa kuzimu.
Oh,
Tena mimi ni mkubwa sana.
Oh.
Ndio.
Ndio nataka kumaliza hii familia.
Watawamaliza, ndio nipate
Sasa na yule si mke wako nataka aje kutaka kumua tena tu mimba.
Nataka kupata cheo kikubwa zaidi, lazima niwaue hawa. Maana siku sina mtu wa kumuua.
Oh. Kwa hiyo hujamuoa kwa maana ya kupendana, umemoa kama mtego wa kuja kuwamaliza.
Mtego, ni mtego ndio. Ndio ni mtego, nataka kumuua yeye. Nipate utajiri zaidi, tena familia yangu iwe kubwa. Ndio.
Oh. Huyu mama nadhani ameolewa, mtoto wake ameolewa nje ya nchi. Afunguliwe asifunguliwe?
Niache, nimesema hivi.
Yeah.
Kwanza mtoto wake hata amebloku, amtaki babake hata kumuona.
Si nyie ndio mmesababisha hayo? Kuna mtu
Babake angekufa nakwambia kama sio huyo Yesu wake.
Nasema kama mmemblock si ni nyinyi?
Huyo Yesu Ndio tumeblock.
Kwa sababu mmemteka yule mtoto.
Hata siku moja tulipiga simu saa 8 ya usiku nyumbani kwa watoto wake. Wakasema tumepiga simu, tumepigiwa simu na dada. Wakamuuliza, wakamwambia eti dada umetupigia simu? Tukamwambia mimi sijapiga simu. Dadake akasema hajapiga simu. Kumbe ni wale wachawi, sisi wenyewe ndio tumewapigia simu wadogo zake.
Ah.
Tunataka kuwaua wote. Wewe niacheni.
Ah.
Nani bwana, niacheni sasa.
Njoo hapa, njoo, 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 njoo. Njoo, njoo hapa. Umekaa wapi?
Mimi nimetuma na huyu mama nataka kumtoa, maana yake yeye anajifanya anapenda dini. Tena huyu
Wewe umekaa wapi? Maelezo yanatosha. Umekaa wapi?
Mimi?
Wewe umekuja umkalia wapi huyu mama?
Mimi nimemkalia kwenye kifua. Na mgongo wake, tena nimemsababishia hawezi kuomba sasa hivi.
Kwenye kifua? Hawezi kuomba sasa hivi?
Anatuumiza.
Naomba keti tu, keti kabisa.
Kwa hiyo tumekaa kwenye mgongo wake huyu. Ndio, tena tutamuua huyu.
Umeona? Mtoto ameolewa nje ya nchi, lakini angalia mateso. Kumbe ameolewa na maagenti makubwa wa kuzimu. Na wanampenda Mungu, sio naona anaomba. Na ameenda kuomba huko mambo yamevurugika.
Kuja hapa, njoo, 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 njoo. Njoo. Ondoka kwenye kifua, ondoka na kwenye ufahamu wake. Mwachie mtu huyu kutoka sasa. 1, 2, 3. Out! The mighty name of Jesus Christ.
Toka! Natoka! Oh! Oh!
Mpe Yesu makofi. Kwa jina la Yesu. Amen. Jesus name. Nenda usirudi tena. Jesus mighty name. Amen. Inuka mama, inuka, inuka. Njoo. Jina lako nani?
Mimi naitwa Neema Kibaje.
Naitwa
Neema Kibaje.
Neema Kibaje.
Neema Kibaje.
Kibaje, unakaa wapi?
Nakaa kwa Idi.
Unakaa kwa Idi?
Ndio.
Unaelewa ulichokuwa unasema? Unaelewa ulichokuwa unasema?
Sikumbuki.
Au kumbuki? Unaona? Unaweza kufikiri mtu anaelewa anachosema, usipomwambia haelewi. Una mtoto wako aliolewa nje ya nchi?
Yupo.
Yupo?
Ndio.
Ameolewa wapi?
Anaishi Finland.
Finland.
Ndio.
Unasikia hiyo? Omba rehema sana kwa ajili ya mtoto wako aliolewa huko.
Amina.
Sawa.
Amina.
Maana njia za mume wake si sawa.
Amina.
Lakini Mungu ni Mungu, anaweza kufanya lolote.
Amina.
Sawa. Ni mara ya ngapi kuja hapa?
Ni mara ya tatu.
Uliwahi kuja hapa?
Amina, niliwahi kuja Jumatano, Jumapili.
Uliwahi kuja Jumatano kwenye mafundisho? Mungu amekufungua, uko huru. Ulikuwa na shida ya kifua?
Amina.
Amina nini?
Nilikuwa na shida ya kifua na mgongo.
Na mgongo.
Mzito.
Hebu angalia hali yako ikoje sasa hivi. Angalia kifua na mgongo, inama, fanya kitu ulichokuwa huwezi kufanya.
Nasikia kama kuna kitu kinashuka.
Kama kitu kimeshuka?
Kinatoka.
Kwa hiyo uko vizuri sasa? Oh, nani amekufungua namna hiyo?
Yesu.
Yesu. Mpe Yesu makofi. Barikiwe. Omba kukaa.